Mwamini Mungu. Bwana asifiwe. Na nikawa nasoma katika kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Sheria. Deuteronomy ama Kumbukumbu la Sheria 26 mstari wa 4 hadi wa 10. Na nitasoma 26 verse 4 to 10. Inasema, naye kuhani atakapochukua kikapu hicho mikononi mwako na kukiweka mbele ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako, utatamka maneno haya mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Maneno ndiyo haya: Baba yangu alikuwa Mwaramu, alitangatanga huko na huko, kisha akashuka kwenda Misri, akaishi huko kama mgeni. Bwana asifiwe. Yeye na jamaa yake walikuwa watu wachache tu walipokuwa huko, lakini wakawa taifa kubwa lenye nguvu na watu wengi. Wamisri walitutenda kwa ukatili, wakatutesa na kutulazimisha kufanya kazi ngumu ya utumwa. Kisha tukamlilia Mwenyezi Mungu, Mungu wa wazee wetu, akasikia kilio chetu na kuyaona mateso yetu, kazi ngumu na dhuluma tulizopata. Basi Mwenyezi Mungu akatutoa huko Misri kwa mkono wake wa nguvu na wa nguvu ulionyoshwa kwa vitisho, ishara na maajabu. Alituleta hapa na kutupatia nchi hii inayotiririka maziwa na asali. Na sasa ninamletea Mwenyezi Mungu malimbuko ya mazao ya nchi ambayo amenipa. Bwana asifiwe. Hili neno ni wakati ule wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanzo kabisa tujue kwamba wakati tunaongelea kuhusu watoto wa Misri ama wana wa Misri, na ninaomba mniangalie hii wachana nayo. Hata mjaluo anaangalia pale akifanya nini? See, you are not serious. Alone looking at this. This is story. Anasoma nini hapa?
It's doing inspection. It's doing inspection.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nione ambalo umeangalia hapa. Na niambie nini unatazama. My goodness, I was wondering ni nini? Kuangalia ni Kikuyu, huyu jamaa haelewi. Bwana asifiwe. Ni tuendelee. Sasa naomba tu mnitazame kwa sababu nimeshawasomea. Bwana Yesu asifiwe. Now, hapa tunaona wana wa Israelites, wana wa Israeli ambao ni watu wa Mungu tangu mwanzo. Mungu alikuwa ameteua hili kabila kama ni kabila la wana wa Israeli. Na sisi leo hii ndio uzao huo wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tangu mwanzo wana wa Israeli ambao Mungu mwenyewe alikuwa amewateua, kidogo wameenda katika nchi ya utumwa. Bwana asifiwe. Na walikuwa, Biblia inasema walikuwa watu wachache sana. Wazee wetu wakati walikuwa wachache sana. Lakini kidogo kidogo Biblia inasema ya kwamba waliendelea kuongezeka in numbers. Na wakati ule wale wana wa Misri nao wakaanza kuwatesa na kuwapatia kazi ngumu. Lakini pale kidogo Mungu akiwa mbinguni, kwa sababu wale ni wanawake, ile taifa ambayo yeye mwenyewe amelichagua, amelibariki, aliona, akasikia na akajua mateso ya wanawake. Sio wanawake wa mama, watoto wake. Bwana asifiwe. Lakini wakati ule Biblia inasema vizuri ya kwamba wakati huu walikuwa wanasema haya maneno ni Leo hii hatukumbuki. Wakati Mungu amekuja katika ukuu wake, amesikia, ameona na amejua na amekukomboa, na wewe ndiye huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tuko taifa ambalo Mungu mwenyewe kwa nini wewe mwenyewe unajua na umesema hapa mara nyingi, Yesu ni Kristo ni Bwana. Bwana ni mwema, ameniokoa, amenitoa hapa, amenileta hapa. Lakini kidogo kidogo unajua vizuri sana na unanena midomo na kinywa chako, Kristo ni Bwana, I trust in this God. Lakini wakati shida ama umeenda katika ugeni, umefinyika kidogo, Bwana asifiwe. Yote yale ni kama unakaa ni kama kichwa chako hakijawahi sikia maneno mengine kwamba Mungu anaweza, Mungu anaokoa. Unaenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe umeteuliwa na Mungu na Mungu amekutia wakfu, mwenyewe Mungu anakuja tena anafanya nini? Anakukomboa tena. The journey of salvation. Because salvation is not a one day thing, or it's not a pesa pap. It's not a pap thing. It is a journey. Mungu mwenyewe anakukomboa. That is a good season that you are in. Another one comes. Ya mateso imeisha, Mungu naye amekukomboa tena katika, you have come into another great season. Mahali ambapo unasema Mungu amenitendea, Yesu ni Bwana. Na tumwaminini huyu Mungu anafanya zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya yale ambayo tuliyokuwa tumeomba. Another season comes. Season ya utele, season ya kupata kazi, season ya kuwa na afya nzuri, season ya kupata nini? Watoto kuwa wanasoma vizuri. Lakini kidogo tena uzee unaanza kuingia, magonjwa ndio haya yanaanza kuingia, vifo vinaanza kuingia. Unaanza kuuliza Mungu, kwani uko wapi? Bwana agoshwe. Siku zote wakati umetoka season moja mpaka nyingine, kumbuka siku zote kwenda kumwambia Mungu, najua nilikuwa katika hii season, kwa sababu wewe mwenyewe unajua umenitoa katika hii season, Jehovah God, na imeisha umeniweka hii, na kutolea sadaka za shukrani, kwa sababu wewe ni Mungu siku zote, Mungu ambaye habadiliki, Mungu ambaye ataishi milele na milele. Na wewe umekuwa katika na nami katika ile season ama katika ile miaka ya mateso, ile miaka ya utele, na sasa nimeingia season nyingine sielewi, ni ngumu, na kuomba tu, kwa sababu najua wewe hubadiliki. Wewe kuwa tu pamoja nami na najua nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote tukumbuke kumtolea Mungu shukrani. Let us always offer ourselves. Na kumpatia Mungu shukrani kufanya nini? Wakati mwingine tunaposema wakati tunatolea Mungu shukrani, we think only about money issue. Bwana Yesu asifiwe. Ama nitoe kuku zangu, ama nitoe any tangible thing. No. Get devoted to God with your time, with your energy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko mahali hapa kama leo, si ndio? Kuna watu walisema, wacha hii kazi itulie mpaka nikuje, ama nitafanya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kama sisi tulikuwa tumeenda mahali jana, tuliacha raha ikianza. Tukifikiria mambo ya kesho ni Sunday, lazima kuhubiriwe, lazima niwe kanisani. Nasema, wacha raha iishe, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Wengine watu wangesema, hey, niache keki kikuliwa, niache mdudu wa jioni. Hapana, wacha tutapigia pasi simu tumwambie kesho we are so tired, we can't make it. Ama ataduaje? Siwachane tu na yeye. Bwana asifiwe. Devoting yourself to God with your time, na pia wewe mwenyewe with your energy, with your presence, it matters. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana Mungu mwenye Sababu sisi ni teule lake. Wewe he have ordained you from many. Bwana Yesu asifiwe. Why I'm saying that God himself have ordained you to be ordained is to be set apart from so many people. Kwa nini? Kwa nini hujafa? Wewe uko hai. Kwa nini hauumwi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha hiyo. Kwa nini uko mahali hapa na wengine hawajaja, wako huko nje? Wengine wanajituliza manyumbani mwao. Wameboeka. Nitaenda next Sunday. Leo sina. Roho sina roho. Roho ameenda. Roho wa kwenda church amefanya nini? Kwa nini Mungu mwenyewe akakutafuta? Akakupatia ile hamu. I need to go there to listen to my God, to praise my God, to worship my God. God has ordained you. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tumeambiwa, we have been given a blank check. Oh, that's what he has written. Kwa nini anasema we have been given a blank check? We just write the amount we need, the amount you have, you want, because of how well are you devoted to God? How well do you put into practice what you are taught and even what you preach? Sababu wengi wetu tunahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno nataka kutuambia tuwe na uoga. We have tuwe na uoga na kumtumainia Mungu katika hali zote. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile hali ya wana wa Israeli kumuita Mungu na kumlilia Mungu, walimlilia wakiwa wanatumainia yeye peke yake. Na anamwambia I have no other option, sina uncle ako Kisumu, sina auntie ako Nairobi, sina nani ako Nakuru ambaye atanitia kibarua, sina. Lakini katika hii jua kali hili, Mungu mwenyewe anakuja na anakunyanyua, anakuuliza unakaka Kieni? Unajua hapa kidogo ukitaka kuaibishwa tunaambiwa tumete Kieni. Sisi ni watu wa Kieni. Unajua Kieni ni kusema nini? Do you know Kieni ni kusema nini? Ama nyinyi hamjui hivyo ni kusema nini? Unajua hapa ni Kieni. Kieni ni kusema ni mahali pakavu. Yaani unakaa hivi vile uko smart na wewe wa Kieni na umetoka mahali pakavu. Mungu mwenyewe ana make sure wewe ni wa Murang'a, mahali hakukosi ndizi, hakukosi matunda aina yote. Hapa hata tunda, kuona matunda ni ngumu sana. Lakini Mungu mwenyewe anakuvalisha sura nzuri, anakuhuisha, unakaa strong, unakaa beautiful. Mtu anakuuliza bado unaishi Kenya? Ili mwambie haya nini hapa huko. Tukitaka kwetu, tukienda tukitaka kuaibishwa tunaambiwa ulio Kenya. Ukisikia hiyo unajua hii ni aibu inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo just make sure that when you are going there you are dressed well na umejipaka mafuta nini ya kauko, mafuta vizuri ili ikae king'arang'ara. Ili mtu akikuangalia anaona bado una shine. Una shine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama umejipaka hiyo ya cowboy, unajikuta pale, unajikuta una shine kuliko wale. Kwa sababu hapa tunakaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema ya kwamba Mungu wa town ya Nairobi ndiye Mungu hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tukae tukijua na tukimtumainia Mungu. Wewe Mungu ndiye umeniteua na kuomba. Don't let shame. Yes, naweza nikubali kuja karibu kwangu, lakini usiniguze mimi. Usikubali aibu inifikie mimi. Kwa sababu mimi niko katika uwepo wako siku zote. Mimi niko mahali pale na kuomba siku zote, na wale wakiniangalia wanaona sipendezi ama sikai, watanichekelea na kuomba tu nifunike hii aibu. Trusting in God. That is the only way to victory. Bwana asifiwe. That is the only way to victory in this life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii safari ya wana wa Israeli, it was marked with a lot of oppression, si ndio? And a lot of sometimes defeat, kuvunjika moyo, kutokuwa na hope.
Siku moja basi kesho ikuliki. You can imagine people who have God who is almighty, lakini kwa sababu hawajafika mahali ambapo they have been promised, here they are, wanasema afadhali turudi mahali tulipokuwa tunakula nini? Melon. Melon ni mwamenye ni mai. Melon. Mtu anakula melon saa hii, after 2 hours tumbo imeoshwa, haina anything. Kwa sababu vile dunia imeumbwa ni kwamba inatudanganya siku zote that all is well. That all is well. Hiyo ni watermelon. Hizo ni melon zile ambazo walikuwa wanalilia. Mungu anawaambia vizuri ya kwamba I have given you a promised land. Mahali kumejaa asali, mahali ambapo kumejaa nini? Maziwa. Lakini this process of hii process ndio wanataka kuavoid. And the same thing with you. That is what you avoid. You just want to see the results, but the process, hapana. Na hapo tuko wengi. Hapo tuko wengi na tumeanguka sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo uko katika process, Mungu akupeleke katika mahali ambapo amekupromise. Hapa ndipo kidogo unaona you withdraw so many things. Let me give you a secret. Kile ambacho ulikuwa unafanya wakati haukuwa unakaa, wakati Mungu atakuwa, utajua, utaona mwenendo, utaona mwenendo, utaona light. Ha, God is there. Be very careful to stop doing that, because the beginning of the downfall starts there. Mwathani agocwo. Unaona kuna mwangaza, I am almost there. Wakati unaona almost there, unasahau ya kwamba kuna Mungu ulikuwa umeshikilia, kwa hivyo unakimbia. Bwana asifiwe. Wakati unakimbia hii unaachilia Mungu. Kama ulikuwa unaanza maombi unaacha. Wengine tunasema we can, tunaweza jitafutia huyu Mungu kivyetu. Ni kanisa tu siji, lakini naomba kila wakati. It matters to be in the presence of God. That is why we have this place here. Bwana asifiwe. Wakati hatuna, wakati hatukai, tunakuja hapa tunamlilia. Wakati tumeona kuna kamwangaza, tunasahau tunaenda na tunasema ya kwamba mimi sikosi maombi, mimi sikosi asubuhi, mchana, jioni, nikikula, nikikunywa, naomba kila wakati. Hapana, haiendi hivyo. Hapo kuna kosa. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo ulikuwa unafanya wakati ule, hukukosa shirika, hukukosa ibada, hukuchelewa, ulikuwa unangoja. Tulia. Hata wakati ule tulia. Get devoted to your God with your time. That's all what you need. Kwa sababu tumekimbizwa sana na dunia. Na ukikaa chini kidogo ujaribu kuanalyze, where am I running? You can't even tell. Unakimbia unaenda wapi? Unataka, can you really tell me, write down what do you really want? You'll find that you need nothing. You are looking for nothing. Lakini kila wakati uko mbio, uko mbioni. Kwa sababu dunia inatudanganya, inatuletea melon. Kidogo melon inaanza kuharibika. Melon ya siku moja. And that's why you find people moving, moving very fast. Waimbi, hawa waimbaji, si ndio? Waimbi unaona mtu ameamka. Wahubiri pia unaona mtu ameamka. Mwaka mbili ako juu. Kidogo ana wither like a flower. When it goes. Bwana asifiwe. Kwa nini hiyo inafanyika hivyo? Because what you really need is simple. And hiyo is just a simple calculation for a wise person. Wakati there is this metamorphosis. Metamorphosis. Kai, ni metamorphosis. Ile ya egg, larva, pupa, adult. Si ni kweli? Na nikawaambia siku moja nilikuwa na kitu inaitwa incubator. Nilikuwa na nini tu chicks. Inaitwa kukuza ama kukuza. Kwa Sasa nikaona twingine imemaliza na twingine bado tumekanya na hatutoki. Nikafikiria si tayari tumefanya nini? Wacha nitutoe. Na nikatutoa. Na tukakuwa tuzuri, my friend. Na nikamwambia wote, this is against the odds. Na in fact I told pastor, okay, what do you mean? See, hizi nimezitoa juzi. And you see how they are healthy. Siku ya sita, my friend, all of them started going down. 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 Na zote zikafanya nini? Zikakufa. It was a great teaching. Ya kwamba ukiona mwangaza ya lile jambo umekuwa ukitarajia, chunga to quicken the process. Chunga sana to quicken the process. Because once you quicken it, utadanganyika ya kwamba all is well. Lakini you have the metamorphosis of this life or this process has not taken its place. And so kutakuwa na shida. Ile kitu haitanawiri, ile kitu haitakaa sana pale juu. Kama ni kanisa, tunataka kanisa kubwa, si ndio? Na tunaimba wimbo yule mwingi, jamaa mwingine fulani hapa amekuwa akiuimba, hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda kiwango kingine, kuona kanisa ndogo ndogo kama hili, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa na kanisa kubwa. Ni ukweli, na huo wimbo tunaupenda. Kwanza wakati unaona kama kamwangaza kameanza kuonekana, unaweza kuwaimbia hiyo. Na mitandao yote unajaza hiyo. Mtandao kwa status. Hii sio ndoto. My friend, let metamorphosis take its devote yourself and trust in God. Siku zote ujue ya kwamba God knows and Satan knows. Bwana asifiwe. Mungu anajua na shetani pia anafanya nini? Anajua. Na dunia ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo melody inafanya nini? Na melody sweet, my friend. Unatamani. The world will always come before and will offer you and a good offering. Inakuzuia the metamorphosis to take its course so that you can get what is permanent. Bwana Yesu asifiwe. I need to read from the Romans 10:8. Romans 10:8 inasema, Warumi 10 mstari wa 8 unasema ya kwamba maandiko matakatifu yasema hivi: ujumbe huu wa Mungu uko karibu nawe, uko kinywani mwako na moyoni mwako, nao ndio ile imani tunayoihubiri. Kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Maana mtu huamini kwa moyo akafanywa mwadilifu, na hukiri kwa kinywa akaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoocwo. Nitarudia tena. 10. Romans 10:8. Maandiko matakatifu yasema hivi: ujumbe huo wa Mungu uko karibu nawe, uko kinywani mwako na moyoni mwako, nao ndio ile imani tunayoihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukikiri kwa kinywa Kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Maana mtu huamini kwa moyo akafanywa mwadilifu, na hukiri kwa kinywa akaokolewa. Maandiko matakatifu yasema, kila anayemwamini hataaibishwa. Jambo hili ni kwa wote, kwani hakuna tofauti kati ya Wayahudi na wasio Wayahudi. Bwana wa wote ni mmoja, naye ni mkarimu sana kwao wote wamwombao. Maana maandiko matakatifu yasema, kila mtu atakayeomba kwa jina langu, kwa jina la Bwana, ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. This one says very clear ya kwamba salvation is just so near us. Iko karibu sana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu pia liko karibu sana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na imeongea sana kuhusu kuamini Mungu, trusting in God. Na inasema katika verse 10, maana mtu huamini kwa moyo, mtu huamini kwa moyo atafanywa kuwa nini? Kuwa mwadilifu. By trusting in God, and I have repeated that so many times. By trusting in God, you are made righteous. Bwana asifiwe. Kwa kumwamini Mungu, ndiyo Mungu ndiye amenitoa katika hizi shida, ndiyo Mungu ndiye ako na mimi katika hii hali, iwe ni nzuri iwe ni mbaya. Mungu ndiye amekuweka pale. Amini Mungu bila kuwa na any trace of doubt, ya kwamba Mungu amekuweka mahali pale na amekusudia uweke mahali pale kwa sababu zake mwenyewe. Na hapo ndipo tumeamua ya kwamba tumwamini Mungu kwa sababu njia zake sio njia zetu, na siku zote atatupa zaidi zaidi. Ni kusema inaweza kuwa even opposite ya kile ambacho tumemuomba, kile ambacho tunatarajia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri siku zote to have faith in God, because out of having faith in God, out of trusting in God, we are able to transform, ama maisha yetu yanaweza kubadilika, yanakuwa upya tena. Only by trusting, only by having faith in God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na tuaminini Mungu zaidi ya chochote kile. Tumwaminini Mungu zaidi ya yeyote yule. Tusiamini ile process ya kwamba tumeona tuko sawa, tumepata job, tumepata pesa, tuko katika jamii ambayo imetulia. Hapana. Let us all focus our trust in God, kwa sababu Mungu ambaye huharibu na Mungu ambaye pia hujenga. The only God who is almighty, mwenye nguvu zote, yule ambaye tu anaweza kuharibu, anaweza kukuvunja na pia akutengeneze, akutibu yeye mwenyewe. Any God who can do that. Ngai ũrĩa ũĩ kũguraria na gwĩka atĩa na kũhonia. Tumwaminini Mungu ya kwamba ndio alitutoa katika utumwa, ametutoa katika shida, ametutoa katika magonjwa, ametutoa katika vita vya kinyumbani, ametupatia utulivu, ametubariki. Ndio sina chakula, lakini angalau niko na afya nzuri. Kuna mtu ako nacho na hawezi kula. Kwa hivyo heri mimi kwa sababu nimesimama. Bwana asifiwe. Wakati tunahesabu baraka zetu moja na jingine, that is the only time we see God's victory in our lives. Wakati shida zinatokea, tunamwangalia. Wakati when there is struggles, we run to him atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati maisha yamekuwa magumu, wakati magonjwa yameingia katika boma zetu, tunamtazamia yeye because he is the only healer. Ndio, hata madaktari wanaandika vizuri, we treat, Hospitali nyingi sana unaona zimeandikwa hivyo, lakini wengine wetu tunaenda pale tukitumainia kwamba daktari atanitibu na nitapona. Kazi ya daktari tu, kwa sababu amepatiwa ule ujanja na Mungu, ni kukuandikia prescription, na ukitumia ile unapona. Ni Mungu mwenyewe tu ataponya. Bwana Yesu asifiwe. Na tusiseme ya kwamba wacha mimi nitaamini tu Mungu nitapona, kwa sababu inawezekana mwili wako kuna kitu inakosa, na ndio maana unaenda kwa daktari ili anakuambia mwili wako umekosa vitamini, umekosa sijui nini, unapewa in small, unapatiwa chakula ingine ambayo tunaita ni dawa, kwa sababu ni hizo vitu zote zimewekwa kwa zimekompresiwa kidogo, si ndio? Unapatiwa ili mwili ili zile kile ambacho kinakosa, ili mwili ufanye nini, uweze kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. So it is important. God heals, but doctor treats. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, na sitaki kwenda sana, let us endure trials. Wacha tuwe watu wa kuvumilia wakati shida zinapotukujia. Na wakati tutavumilia, that is only time when we will come to overcome, when we will come to be out of these trials. Huo wakati tu ndio utasema ya kwamba Mungu ameniwezesha, ya kwamba Mungu ametutoa Misri, ametupeleka Kanaan. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise, if we don't do that, we don't realize that we are already in Canaan. When we are already there. Bwana asifiwe. Hatutajua ya kwamba tumebakisha maili moja tu tufike Canaan. Tunasema wacha turudi Misri. Kwa sababu tumekosa kuwa na macho ya kutazama, kujua ya kwamba Mungu yuko na pamoja nasi. You can write down and say, Mungu amenifanyia hili, amenipatia afya, hata kama sina nyumba imefungwa, unaweza hesabu one by one. You may not be able to count all your blessings one by one, but you can able to write down blessings that you have encountered with God, so that you can see God in your life. Unaweza kosa kumuuliza kwamba God, where are you? God, where are you? Utajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ako karibu sana na wewe. If you count your blessings one by one. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho nataka kusoma katika kitabu cha Luke 4 mstari wa, anataka hiyo tutasoma wote, Luke 4:1 mpaka 13. Ama mtu anisomee kwa sababu ni mrefu kidogo. Luke 4:1-13.
In English.
Nasoma in English. Hakuna mtu akona Kiswahili.
Tutasoma. Na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, na zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. 4. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. 5. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Hilo ni neno tumelisoma muda, imesoma tena na tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu the way the Holy Spirit led Jesus into the wilderness. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule one, kuna jambo moja you can point on that. Go to forward. Utaona ya kwamba Jesus after temptation, after the wilderness, the year of time of fasting, he fasted for 40 days and 40 nights. Bwana Yesu asifiwe. After that, we can see him being tested. One, with food, na chakula, si ndio? Ya pili anatestiwa na nini? Why? Wealth ama power. Good. The other one anatestiwa na nini? Na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote tunapitia katika changamoto, wakati wote tunapitia katika shida, utakuta dunia yenyewe it will come to you and will test you with the same same way. With food. Bwana asifiwe. With nguvu, pesa. Bwana asifiwe. Na mwisho kale kuongethoma. Kwani lazima uende church? Bwana asifiwe. Unasikia unyonge unyonge, unafanya nini? Unaanza kukuingia kidogo kidogo. Unaamka umechelewa, unasema leo mimi nimechelewa, leo hakuna kwenda church, nitaenda on Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote uko katika season ya yeyote ile unaweza kuwa unapitia, lakini wakati unaisha, wakati unasikia yes, niko na nguvu ya kusonga, majaribu ndio hiyo inaingia. Bwana asifiwe. But now Jesus affirms that very well in 4:4. Anasema ya kwamba, anasema nini? 4:4 anasema ya kwamba, anasemaje? Hey. 4:4 inasema ya kwamba Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maneno ngumu sana ya mtu kusema, ama Mkristo yule ana imani na Mungu. Mwathani agocwo. Ndio unaambiwa tunaweza toa kahongo kidogo hapa, unasema ni sawa. Unaambiwa hapana, unaletewa kitu mzuri ikionekana, unaona ni sawa. It's just like food, kitu cha kushibisha nafsi yako, kitu cha kushibisha tumbo lako. It makes you be overcome by Satan, by the world itself. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jesus, his trust in God is absolute. Hakuwa na hata shaka hata kidogo kwa Mungu, even being his father. Bwana Yesu asifiwe. Alimwamini Mungu 100%. Na anatufundisha ya kwamba vizuri, you just worship God alone. Wakati tunaona mambo kama imekuwa mazuri sana, wakati tunaona mambo kama imekuwa ngumu, wakati tunaona mambo ni kama inaanza kuwa mazuri, bado haijakuwa mazuri, lakini tunaona inaendelea, inaonekana kuwa mazuri. Let us always trust in God and God alone and live by his word, because it is good. Kwa sababu Jesus alienda tu kwa Deuteronomy akamwambia mtu haishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno ambalo linatoka kinywani mwa Mungu. Hiyo maneno inasemwa tu na yule mtu amemwamini Mungu na amemwamini Mungu kabisa bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. So our own wilderness siku zote utakuja kama majaribu, ikuja kama kukosa kazi, kufikiria labda unachukiwa, kufikiria upendezi ama hupendeki, Kufikiria kwamba umekosa, umepungukiwa na kitu fulani. Even it will come also in form of ya kuwa na shaka is also another way. Bwana asifiwe. Hiyo ni njia nyingine ya kwamba wilderness yetu ama majaribio yetu inakuja kuwa na shaka. Hawa watu hawanipendi, mimi sipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sauti yangu sio mzuri kama ya fulani, kwa hivyo siwezi fanya nini? Siwezi fanya hili ama lile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anatufundisha ya kwamba wacheni siku zote tusimame na neno la Mungu, na zaidi ya yote kumwamini Mungu bila shaka yeyote. Bwana asifiwe. The world, as I have said, will always come before with false security, with false promises. Siku zote kabla jambo haswa lije, kuna lingine linakuja ya kwanza linakudanganyilia kidogo. Lakini siku zote ukiona jambo linakuja kukuondoa katika mahali ulipokuwa, katika mpango wa Mungu, katika maombi, katika maybe kwenda hata kanisa, fikiria na ulize Mungu, are you in this? If not, help me God. Kwa sababu Mungu tu ndiye anaweza jua. Bwana Yesu asifiwe. So in Psalms 10:90 hapo 15 inasema vizuri ya kwamba, if you can read very fast, I'm summing up there. Psalms 90:15 inasema ya kwamba utujalie sasa miaka mingi ya furaha kama ulivyotupa miaka mingi ya shida na taabu. Bwana Yesu asifiwe. Na endelea inasema utuonyeshe matendo yako sisi watumishi wako, uwaonyeshe wazawa wetu uwezo wako mtakatifu. Utufadhili e Bwana Mungu wetu, uzitengeneze kazi zetu, uzifanikishe shughuli zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni ombi ambalo liliombwa na mtu anaitwa Daudi. Alikuwa katika shida nyingi, alikuwa katika kutafuta na kukosa, alikuwa katika hali ya kudhahakiwa na watu katika ile hali yake ya kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wewe mahali unaishi unadhihakiwa na in-laws na bwana na bibi, wakati mwingine hata watoto wanainuka dhidi yako, your brothers and sisters. Anasema anamlilia Mungu, anamwambia utujalie sasa miaka mingi, unijalie sasa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Nijalie mimi miaka mingi. Sorry, huyu ni Musa alisema hivyo. Ni Mose alipokuwa anaambia Mungu kulingana na ile Deuteronomy we read. Musa alimwambia Mungu, kulingana na haya mapito yote, ile hali ya kuwa ulikuwa umetubariki kidogo tu, wazee wetu wameenda katika ugenini, mateso mengi, vifo na mambo mengi yakafanyika. Tena hapo umetukomboa, na we are in the process. We are in the journey of Exodus to the promised land. Ndipo akamwambia utujalie sasa, kwa sababu nimeona Mungu ukinipeleka mahali ambapo ninapofaa, kwa sababu nimeyashinda majaribu, kwa sababu niko katika hiyo hali, lakini naona Mungu unanijalia mema. Kumbuka kumwambia Mungu unijalie sasa miaka mingi ya furaha, ambayo hii miaka mingi ya furaha Musa alikuwa anasema ni ya nini? Musa alikuwa anasema wajaliwe wana wa Israeli ni ya nini? Ni ya kucompensate the year they lost in the Misri, ile miaka wamepoteza wakiwa njiani kabla wafike the promised land. Ndio anasema turejeshe, utujalie. Yule kama wewe umepoteza miaka yako ya ujana, ukijaribu kutafuta haupati, ukijaribu nini haupati, lakini Mungu sasa amekubarikia mahali ambapo anasema kama miaka mbili tatu ile nilikaa bila job, kama ningekuwa na job ningekuwa nimejenga kanyumba. Lakini sasa hivi umeweza kuona Mungu amekupatia ka job. Mwambie Mungu na kuomba, miaka ile nilipoteza ile miaka tatu, nakumbuka Mungu ile miaka nilikuwa mwambao, nilikuwa Nacheza chere, sijui nafanya nini. Hiyo miaka niliyoipoteza. Bwana asifiwe. Anamwambia kwamba utujalie sasa miaka mingi ya furaha kama ulivyotupa miaka mingi ya shida na taabu. Bwana Yesu asifiwe. Vile tu Mungu amekuwa akikutazama wakati unapitia katika shida, bado anakutazama kwa sababu he has ordained you, he has set you apart from others. Lakini that setting you apart, ordaining you, does not guarantee you a successful or a happy life. Kidogo anapinda. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo anageuza, lakini ile hali inakuwa ni ya uchungu na maumivu. Ni wakati wa kupoteza nothing. Unakuta ulikuwa na viti mzuri, ulikuwa na friji ya nyumba, hauna. Umeolewa, umekuwa ukikuja hapa lazima unaacha hizo vitu uuze ama upeane, upatie babeshti zako. Lakini pale wewe uko hofu. Oh, nimesema I do, I do. Kwa hiyo mambo imekuwa sawa. Unaenda pale, maisha inaanza, inakuwa maisha ya uchungu. Bwana asifiwe. Inakuwa ni maisha yamejawa na shida. Poverty ina strike. Sasa because God has ordained you and has brought you in this altar, the altar that was set apart, that whoever comes here, kama kuna shida na zimwishe, kama ni anaumwa na apone, kama anasumbuka na apate utulivu. Mahali hapa haya maneno yamenenwa, and through that Mungu akurejeshee miaka mingi to compensate those many years that you lost. Ukitafuta kazi, ukizunguka hapa na pale, kama Mungu hajakurejeshea kile ambacho ni chako. Bwana asifiwe. Hapo mwisho inasema utuonyeshe matendo yako sisi watumishi wako, uwaonyeshe wazawa wetu uwezo wako mtakatifu. Utufadhili e Bwana Mungu wetu, uzitegemeze kazi zetu, uzifanikishe shughuli zetu. Yes, the work of our hearts. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame. Ni vizuri kuwa na imani ndani ya Kristo. And it is good to renew our trust in God. It is renewable. Lakini tutawezaje? How do we renew our trust in God? Ya kwanza is by rejecting the temptations. Kukataa yale kushawishika. Kushawishika na hali ya kutaka kutafuta nguvu, kutafuta pesa, kwa sababu katika hali ya kutafuta pesa wengi wetu tumepotelea pale. Tumekosa kumtafuta Mungu, tumekosa kumwamini Mungu. Tunaamini zile pesa tuko nazo, tunaamini zile kazi ambazo mahali ambapo tumeajiriwa, ama zile biashara sisi wenyewe tumejiwekea. Nakuta maisha inaanza kidogo, unaona umepanda, kidogo unaanza kushuka, just because you never renewed your trust in God by rejecting, kukataa kushawishika na hizi pesa, kukataa kushawishika na hii kazi, kukataa kushawishika na watoto wako ambapo maybe unaona wamepata kazi na wako sawa. Unasema kwa sababu wamekuwa sawa, nimekuwa mahali hapa kwa muda mrefu, sasa naweza tembea kwa sababu hakuna yeyote anataka pesa ya school fees, hakuna mtu ananiitisha nini, wote wameajiriwa. Iwe katika mawazo yako, unawezekana huwa unashawishiwa na nini? Unakosa kumwamini Mungu bila kuwa na jambo jingine umejishikilia. Kwa sababu ndio tunamwamini Mungu, ndio namwamini Mungu, lakini najua babangu ako na nguvu. Kwa hivyo trust yangu kidogo iko katika baba yangu. Unakuwa tumaini lako liko katika mkuajiri. Kwa hivyo leo hii akikwambia hakuna kazi, wewe pia na Mungu hampatani tena, because you never trusted God 100%.
Kataa kushawishika na ile kazi unafanya. Kataa kushawishika na ile pesa uko nayo mifukoni. Kataa kushawishika na mahali umetoka, mahali upo kwa sasa. Kataa kushawishika and trust in God and God alone. And let us try and trust in God. Na tuombe Mungu atusaidie tuweze tu kukaa na kulisikiliza neno lake. Neno lake ambalo ni uhai, neno lake ambalo lipo siku zote. It will never be out of season. It will never be over until all is over in God. In Psalms 90, Mungu anasema ya kwamba unaponiita nitaitika. Ili mwite Mungu na aweze kuitika, lazima uwe umeweka tumaini lako lote kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. God is full of mercy. And God is merciful for those who trust in him, for those who he has ordained, for that person who he had set apart. He always listens. Tumekuwa siku nyingi tunabisha mlango. As according to Matthew, the God's principle. Bisha na utafunguliwa, omba na utapewa. Lakini tunabisha, hatuwezi kuwa watulivu wa kusubiri kwa sababu tunakosa one thing: trusting in God, trusting in that person, in that who we are expecting him to open for us. Wakati tunabisha, tunaondoka. Na neno la Mungu linasema ya kwamba ukibisha mlango, have patience. Kama vile Daudi alivyosema, weterera ndetereire ongirĩrĩirie. I have waited and waited patiently, bila kuchoka, kwa sababu he eventually will open the door. Trust the process. You'll only trust the process if you trust in God. Trusting in God itatufanya tusigeukie mambo za ulimwengu, kumwaminia magonjwa katika yale yamekumba familia zetu, kumwaminia kukosa fedha, kumwaminia kazi zetu, kumwaminia ndugu yako huyu ambaye he or she is abusive. Mungu ni wa huruma sana. Uwepo wa Mungu unaonekana wakati katika ile hali ya kukosa, weakness. That is where his strength is revealed. In weakness, wakati hali ya unyonge, katika hali ya unyonge wako, hapo ndipo nguvu za Mungu zinapoonekana. Katika hali ile ya kustruggle, ile hali ya kung'ang'ana, katika hiyo hali unakimbilia usalama wake. That is only where his presence is seen. By running or by kumfanya awe kinga yako, by surrendering all to Christ, kwa kumpatia chochote kile. Surrender your children to God. Surrender your work to God. Surrender your monies to God. Surrender your wife to God. Surrender your husband to God. Surrender the church to God. Surrender even your pastor to God.
Kuona ushindi wake Mungu. Tutaweza kuona ushindi wake Mungu katika maisha yetu tukimwachilia yote. Just surrender all to Christ. Mwamini Mungu. Njia moja tu ya kuwa mwadilifu, njia moja tu ya kukufanya uwe righteous, uwe wa kukubalika mbele za Mungu ni kumwamini. Just trusting in him. Surrender all to him. Trust in him that all gonna be okay. Yote itakuwa sawa. Wakati wote kaa ukimwambia Mungu, I just trust in you. Jesus, I put all my trust in thee. Mambo ikikuwa magumu, namwambia Mungu, katika machozi mwambie Mungu, na kutumainia tu na kuomba usiniache. Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakutamani, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze. Wewe ulisema ninaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Wewe ulisema ninaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ni kweli Bwana, nimepigana na vita kali, lakini Yesu umepigana badala yangu. Umekuwa kimbilio langu wakati wa shida, nikiwa nawe Baba nitaweza yote, unishindie. Neno lako Yesu likae ndani yangu. Ulisema ninaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita unisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze wewe. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Unaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache Mungu wangu, uniongoze. Wewe Bwana ulisema unaposhindwa hivi leo Baba, nisikie, tusikie Baba, usiende mbali nasi, usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze katika shida hizi Baba, ulisema mimi nikuite Baba, nakuita nisikie Baba, mbali nami usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze katika familia yangu, ndoa yangu hii. Sema, ulisema nikuite, mimi nimeshindwa katika ndoa yangu, ndoa yangu imekuwa ngumu. Wewe Baba, mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze katika kanisa hili Baba, ulisema tukishindwa tukuite. Hivi leo tunakuita, tusikie Baba, Baba, mbali nasi, usituache peke yetu, Mungu wangu, utuongoze katika kanisa letu. Sema tunaposhindwa, tukuite Baba, leo tunakuita, tusikie, tusikie, usiende mbali nasi, usituache peke yetu Baba, Mungu wetu, utuongoze. Mungu wetu utuokoe tena. Mungu wetu utuokoe. Mungu wangu mimi, Mungu wangu uniokoe. Mungu wangu, Mungu wangu. Tunawezekana tunashindwa kwa sababu majaribu imekuwa mengi sana, lakini Yesu ametuonyesha hali ya unyenyekevu. Alijua Yesu ni shetani, lakini alionekana kuwa na unyenyekevu na alionekana kuwa ana utulivu wa hali ya juu. Leo hii Yesu anatuita kila mmoja wetu tuwe wanyenyekevu katika maisha. Tunapomwamini Mungu bila shaka Tuwe na utulivu na tuwe watu wanyenyekevu. Inawezekana tumeshindwa kuwa wanyenyekevu. Our ego is too high kwa sababu ya maisha kuwa inaonekana a bit kuonekana ikuwa sawa. Lakini Mungu leo hii anatuita, anatuonyesha kuwa katika hali ya unyenyekevu ni jambo moja la busara, ni kuwa na wisdom ya hali ya juu sana. Katika neno la Mungu, Yesu, shetani anatumia neno la Mungu to twist. Analitumia tu neno la Mungu kulitwist. Just twisting the scripture a little bit. And we are overcome by events. We are overcome by the temptations. Lakini Biblia ile ile neno la Mungu, shetani ama dunia inalitwist kidogo. Tunaona ni kweli, ni kweli, hapa ni kweli. Shetani anatuletea shortcut. Uko na nguvu kama Yesu kugeuza mawe yawe mkate, na katika ile hali njaa imeshika vizuri, hali ya kuwa katika kutaka shortcuts. We don't trust the process. We don't want to go through the process. Shetani anatumia that one strategy, that mbinu moja tu ya anakuletea shortcut, unakosa kumalizia process. Umeshanoa nanga, lakini kumalizia, kwa maana kutomwamini Mungu, unaishia katikati. Ukiona kama mambo yako sawa, by the time una realize mambo bado tayari umeshaisha. Wengi wetu tumeisha hivyo. Our human weakness, our human nature. Lakini tukimwamini Mungu, tutakuwa wateule wake. We'll be righteous before him. Na Mungu anapendezwa sana na mtu ambaye ni mwadilifu. Let us trust in God, just as Jesus trusted in his Father. Our Heavenly God, we thank you. Wakati mwingi ni ule tumekosa kukuelewa na kukujua. Tunakuomba utufungue macho ya ndani na pia macho ya nje, tuweze kuona sawa sawa. Tusiwe tunajiona tukiwa wasafi na kumbe sisi ni wachafu. Tusiwe tukijiona sisi ni watajiri na kumbe tu maskini kabisa. I urge each and everyone to you, open your eyes. Open your eyes wide open and run to God. Mungu ni wa huruma na ni wa neema na rehema tele. In Jesus we pray and we believe. Amen. Wakati wa sadaka. Shika sadaka yako na mkono wako wa kulia. Ile sadaka iite jina. Na zaidi ya yote umwamini Mungu zaidi. Jishikanishe na Mungu wako. God is so faithful and he is listening to you. Ndio maana alikuleta mahali hapa na akakufanya ukae mpaka sasa hivi. It's only through sacrifice we revoke. Tunaitisha.
Zingirwa kwa zile zingine ambazo tumebakisha, kwa sababu hatujaleta zote. Sehemu kidogo tumebeba, sehemu kidogo sana wewe mwenyewe umebeba, na wewe mwenyewe unajua. Amini ya kwamba unamtolea Mungu wako. Just as you close your eyes, trust in God. Connect yourself with God. Mungu anakusikiliza kwa maana anakujua. Anajua kile ambacho amekubarikia. Through the sacrifice that you are holding with your hand, kupitia hiyo sadaka umeshika na mkono wako, muombe Mungu wako aibariki. Na kwanza zaidi wewe mwenyewe ukubali, uikubali, ndiyo hii ni sadaka nimeshika mkononi na ninamtolea Mungu wangu, na kupitia hii sadaka familia yangu itasimama tena. Kupitia hii sadaka yale mapito napitia magumu nitaweza. Na uwe na kuamini ya kwamba whatever you are going to say, just trust the process. Tukalingalinge mlango alafu thiĩ. Usibishe mlango alafu ukaondoka. Neno la Mungu linasema ya kwamba utulie na ungoje. Be patient. Wait patiently upon him. He is coming. Don't give up. Our good Lord, we thank you. Tunasema ni asante kwa maana umetubariki sana katika haya maisha. Na zaidi ya yote ni kwa sababu sasa hivi tumesimama katika uwepo wako. Tunasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu, Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye hubadiliki. Ndio maana hatukosi kuja hapa kukusifu, kukushukuru na pia kukutolea kidogo ya zile ambazo nyingi umetubarikia. Tunakuomba kama uishivyo milele. Sisi ni binadamu tu. Tunakuomba hata kama ni kidogo, ipokee na uibariki. Bless each and every one of us, O Lord. We are just standing before thee. Help us to trust you. Help us to reject any temptation ya kufanya tutoke katika uwepo wako. Tunakuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.